Niwashukuru watu wote, waandaaji wote, nikiwemo mimi mwenyewe kama ndio kiongozi wa haya maandalizi. Kama mlivyoona mechi imekamilika asilimia 92, tumebakisha 8 tu tumalize shughuli, ambapo kesho tutakwenda katika sherehe ya kupima uzito, lakini kesho kutwa tutahitimisha tukio. Maandalizi ni mazuri, hakuna sehemu iliyotoboka, kila jambo liko vizuri. Karibuni sana. Tunawaambia tu Watanzania wajue kwamba Hassan Mwakinyo yupo na Hassan Mwakinyo hajawahi kuandaliwa fight akashindwa kupanda kwa Amoma. Kwa hiyo watamuona kesho kutwa nini ataenda kukifanya dhidi ya Daniel Latei.
Promoter, wanasema mpinzani aliletwa kiazi kwamba ana nusu nyota tu, alafu Hassan Mwakinyo ana ubora wa kila kitu. Unafikiri wanaosema hivi wana maana gani kwamba kuna udhaifu kwa aliyeletwa kupigana na Mwakinyo?
Hapana, hakuna udhaifu kwa sababu yule mara ya kwanza wakati tunampa mkataba wa kusaini kucheza na Hassan alikuwa ana nyota nyingi mno, lakini baadaye alipata fight akaenda kucheza nje ndo akaja akawa ameporomoka kiasi kile. Lakini bado haitoi ubora wake kwa sababu mara nyingi bondia wa kukupandisha au kukuteremsha huwa anategemea ana fight ngapi za kushinda, ngapi za kupoteza na ana renki gani katika ngumi na yupo muda gani. Kwa hiyo hilo ndo linaomfanya bondia aonekane bora. Lakini pia kama mnamzingatia, mkiangalia mechi zake za juu za mwisho zote ameshinda. Hakuna mechi ambayo ameipoteza. Kwa hiyo WBO wao ndo wanachagua nominee kwamba nani anaenda kucheza na mtu fulani kwa sifa gani. Kwa hiyo jamaa pale juu ameshinda, ndio maana amepewa nafasi ya kuja kupigania WBO na Hassan Mwakinyo.
Sio Mwakinyo, eh? Katika posti zako moja hapo ulikuwa unasema kwamba tunaogopa kumtangaza mpinzani mapema sijakapewa dola akagairi kuja. Hiyo kuna posti inatembea ya maandishi ya kuonekana wewe ndio umezungumza. Kuchelewa kumtangaza mpinzani wa Mwakinyo, mlikuwa mna hofu kuna figisu ama hujuma ingefanyika?
Hapana, tulikuwa hatuna hofu hiyo kwa sababu watu wanao uwezo kweli wa kufanya hujuma, lakini sio kwa Hassan au kwa Amoma. Hujuma kweli zinafanyika na zinatembea sehemu mbalimbali, lakini hakuna kwa Tanzania, yani kiufupi hakuna mtu wa kutuhujumu, ila tu tuliamua kuja na aina ya biashara kia aina nyingine, kwa sababu mara nyingi huwaga tunapenda sisi kubuni vitu tofauti tofauti tulikuwa tunakwenda katika matukio yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, jambo limeenda vizuri, lakini pia tulikuwa tunataka tutengeneze surprise katika fight ya safari hii. Kama mlivyoona tumemtangaza mpinzani mara ya mwisho, tumekuwa sawa na nchi nyingine au mataifa yaliyoendelea ambao huwa yanatangaza mpinzani au yanatangaza main card tu, lakini wana fight nyingi, unakuta 10 na au 8 au 9 au 10, lakini wanatangaza fight moja tu ile main. Kwa hiyo hakuna jambo lililoharibika, tumefanya surprise, ni aina ya biashara ambayo tumeibuni katika pambano hili.
Kuna ugumu wa kuandaa mapambano ya Hassan Mwakinyo, maana nasema kuandaa pambano moja la Hassan Mwakinyo Tanzania ni kama umeandaa mapambano mawili matatu bondia mwingine wa kawaida. Wewe ni promoter uliandaa pambano hili, kuna ukweli wa haya maneno au ni maneno yanayozungumzwa na watu mitandaoni?
Sijui kwa mapromota wenzangu, lakini kwangu mimi naona hakuna ugumu.
Mwakinyo ni bondia namna gani kwenye biashara?
Ni bondia mzuri, anavutia, anapendwa. Ninaweza nikasema ndio Tanzania wani, Tanzania nzima.
Tarehe 16 hii unaizungumzaje kwenye hili pambano? Tarehe 16, tarehe 16.
Tarehe 16 mambo ni mazuri, Watanzania waje kwa wingi, waje kuona kazi nini inafanyika.
Anakuja Champezi. Tarehe 16.
Wewe
Champez, inasemwa kwamba kuandaa fight moja Mwakinyo Tanzania ni kama umeandaa fight za mabondia wengine kama watatu wanne.
Ni ugumu kuandaa mapambano yake
Maana kuna mambo mengi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuandaa boxing event kubwa kama hii sio kitu kidogo.
Okay.
Changamoto inayokuja ni kwamba watu wakisikia kuna milioni 100 Azam wanatoa kwa ajili ya kupromote mapambano, kuna mtu anadhani kwenye milioni 100 akiandaa pambano langu kutabaki kama 40 60 ya kwake.
Sawa.
Ya kwake.
Kwa anavyojisainisha mkataba, anajiaminisha lipambano anaweza kulifanya.
Okay.
Baadaye anapokuja kwenye kufuatilia wapinzani tunaopigana nao, inakuwa uchagui mwenyewe mpaka WBO wapitishe. Kwa WBO anaweza kupitisha mpinzani anataka dola 27,000.
Okay.
Umeona? Dola 27,000 unakuta ni labda milioni angapi kocha? 60.
Inafika 60 70.
Sawa.
Hey.
60 kwenye milioni 100 imebaki hela ndogo. Hujanilipa mimi, hujalipa ukumbi, ndio unamsha siku Mwakinyo anadharau, si nini nini. Pambano limeharibika, anaingia mitini, ananichafua. Sijui umeelewa? Lakini promoter huyu ni kocha wa mabondia ambaye anajua mipango ya kuandaa event kubwa zinakuwaje. Kwa hiyo tunachukua muda mrefu, lakini tunafanya kitu ambacho kinakuwa hai.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Na kila mtu anafurahi
Sawa.
Usisikie
kikimaliza.
Kumbe sio
kesho tu kwamba Azam anatoa milioni 100, wewe unakuja pap unafunga promotion yako na wewe unataka uwe na mabondia si uweke ngumi, baadaye ndio ile nduki.
Okay.
Unakimbia.
Zishatokea sana. Alafu baadaye mnatugeuzia story kuonekana sisi watata waharibifu nini.